Tutaongelea afya kiujumla, sawa? Kwa hiyo kama binadamu tuna afya aina mbili, sawa? Afya ya kimwili na afya ya kiakili, sawa? Kwa hiyo tukiongelea afya ya kimwili, hebu niambieni tunaweza kujiwekaje vizuri kiafya ya kimwili? Tunaweza kufanya nini ili tukae vizuri kimwili? Nani anaweza kuniambia? Kuoga, ehe. Nyingine kufanya mazoezi, kingine sawa. Kwa hiyo yote haya umeyasema, sawa eh? Ni mazuri na mnajua. Kwa hiyo sisi tutaongelea mawili hapo, sawa eh? Haya, cha kwanza ni ulaji wetu. Tunatakiwa kula chakula bora, sawa eh? Tukimaanisha chakula bora tunamaanisha mboga mboga za majani, matunda, sawa eh? Tuingize protein. Mnajua mnasoma sayansi, protini tunamaanisha samaki, kuku, maharage, kila kitu kiingie kwenye chakula chetu cha kila siku, sawa eh? Ehe. Chakula bora ni ambayo kinapikwa nyumbani. Kwa hiyo ile chakula kina ladha na kinapikwa na usafi ambayo tunaelewa, si eti eh? Ehe. Chakula kinachopikwa hotelini au kula ile tabia ya kula nje mara kwa mara sio bora, sawa eh? Ehe, inatuathiri. Tumeelewa au hatujaelewa? Sawa. Kwa hiyo kingine tuhakikishe tuepuke kula vitu kama vya pakti. Kwa hiyo vifaa vinavyokuwa tayarishwa kwenye factory kama industry, sawa eh? Makripsi, ice cream, biskuti, soda, hizi zinaleta madhara zikitumika kwa muda mrefu, sawa eh? Ehe, tuhakikishe tunywe maji mengi, sawa, kama tunataka kusoma vizuri, sawa. Haya, kingine ni mazoezi kama alivyotaja mwanafunzi mmoja, sawa eh?
Sasa tutaendelea na homa ya matumbo. Homa ya matumbo inasababishwa na chakula kilichoathiriwa na bakteria, virusi, sumu au vimelea. Inasababishwa na nini? Dalili sasa unakuwa unaanza kupata mgandamizo tumboni, sawa? Pia unajisikia kichefuchefu, kutapika na kuharisha. Sawa, dalili ni nini?
Shughuli yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inapata yale mahitaji yao muhimu. Kwa mfano, ukiamka asubuhi, si unatakiwa kukoga? Unatakiwa kula, unatakiwa kabla darasa halijaanza, yani uhakikishe kwamba umeshiba, umekoga vizuri. Sasa kuna wenzetu ambao hivyo vitu hawapati. Ni mfano tu wa vitu ambavyo vinatakikana. Kwa hiyo sisi katika Lions, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii zinazotuzunguka kuanzia jirani yako, mtu wa pembeni yako, we mwanafunzi mwenzako wa darasani, anapata yale mahitaji yake yote ya muhimu.
Nimekuja nataka niwaelezee kuhusiana na usafi wa uso. Sawa? Kwenye uso wako kuna vitu gani? Hem, niambie. Macho, ehe. Pua, ehe. Mdomo na nini? Masikio, sawa? Kwa hiyo unatakiwa uoshe uso wako angalau mara mbili kwa siku, sawa? Na kama alivyosema Samueli, unatakiwa uoshe mikono yako. Kwa hiyo ina maana ukiosha mikono yako usisambaze vijidudu kwenye uso wako, sawa? Ukisambaza vijidudu una uwezo wa kujiambukiza magonjwa. Kama magonjwa gani? Nani anaijua COVID? Nani anaijua Corona? Ehe, sawa? Magonjwa kama hayo. Kwa hiyo unatakiwa uoshe mikono yako mara kwa mara, na unavyokuwa unajishika uso hakikisha mikono yako ni nini? Misafi. Kwa hiyo kunatakiwa usafishe macho, uoshe macho, utoe matongotongo, unatakiwa usafishe masikio yako, sawa? Lakini usiingize pamba kwenye masikio ndani. Usifanyeje?
Hospitali hii ni rufaa ya mkoa. Ni rufaa ya mkoa. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile madaktari bingwa wa ngozi, daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa koo, pua na masikio na daktari wa mifupa. Si mnakimbiaga, mnadondoka, mnavunja miguu, mnakuja wapi? Hospitali. Mtamwona daktari gani? Aha. Bila kusahau tuna huduma ya maabara. Mnajua maabara?